Yo, mambo vipi bana? Leo tupo na Mnyamwezi kabisa anaitwa P Mawenge au vipi? Wengi mnapenda kumuita Wenge pia, lakini mimi napenda kumuita P the MC au vipi? Hilo ndo jina ambalo alikuwa akilitumia toka kitambo kidogo. Anyways, bana, hii ni BT Big Tune. As you know, na leo tuko mtaani kwa P Mawenge na tutapiga naye story nyingi kuhusiana na muziki wake na vitu kadhaa kuhusiana na game yetu pia ya muziki kutokea pande za Bongo. Yo, mambo vipi P Mawenge?
Bwana poa poa ise, kama kawa.
Kinyamwezi
Naona mmenitimbia mitaani.
kabisa.
Safi sana hiyo.
Kiwalani bom bom.
Love kabisa.
Kuna ngoma imetoka ambayo ni ya DJ7. Yes?
Yeah, ni project ya DJ7.
Ndani kuna Ibra, kuna wewe.
Yes, kuna Ibra, kuna mimi. Wao wote wakiwa ni sehemu ya Konde Gang, lakini mimi nikiwa sehemu ya Bomb Bronx.
Sawa, mimi natamani kujua, I think kila mtu ambaye anatazama sasa hivi anatamani kujua ukaribu wako wewe na Konde Gang ulitokeaje?
Yeah. Mi mara nyingi nimekuwa nikisema kuwa ubora wangu ndio unafanya watu wavutiwe na mimi. Watu waone naweza kustahili kuwa kwenye sehemu za kazi zao. Kwa hiyo mimi sina umaarufu wa kushikwa mikono na watu. Unajua kuna watu wameshikwa mikono. Twende hapa, huyu ndo DJ fulani, bwana yeye mdogo wangu au ndugu yangu na nini, bwana huyu presenter fulani. Mimi sijapitia umaarufu huo. Kwa hiyo sina watu wa kuweza kunipeleka hivyo kwamba kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Ili sasa niwafikie hao watu ambao siwezi kupelekwa kwao na mikono hivi, inabidi nifanye vitu ambavyo wao wataviona, wataniamini mimi, na kupitia kuniamini kwao kwa ubora wangu, wao ndio watakuja kunishika mkono, yani kuniambia P, njoo, naomba wimbo wako, naomba tuje tufanye interview. Si ushaelewa? Kwa hiyo nimetengeneza ubora kwa namna kubwa ya kwamba watu waone umuhimu wangu, waone nafasi yangu kwenye industry ya muziki. Kufanya hivyo ndo kunafanya leo hii mtu kama DJ7 amekuja na album nzima inaitwa Let Love Lead. Ruhusu upendo utuongoze, au tufanye upendo utuongoze. So kupitia hiyo project ya albamu yake akasema nataka rapper, sio kwamba hamna rappers wengine kwenye hiyo album, wapo. Lakini akasema nataka rapper ambaye nikimpa wazo langu la hii album, yani kwa ujumla Let Love Lead, anaweza kuitengenezea kitu kikubwa ambacho kitakuwa kwa namna yoyote kinaweza kufika kwa kila mtu, kila rika, nasema kila mwanadamu. Kuna watu sio wapenzi wa muziki. Mimi mtu ananiambia sasa hivi kwenye madm ananiambia, brother, nimesikiza wimbo wa Peace and Love kwa mara ya kwanza nimekuwa shabiki wa muziki. Mimi nilikuwa shabiki muziki. Ushaelewa eh? Nimeona mdogo wangu anasikiliza wimbo au anaangalia hiyo video, nikasikiza maneno mazito. Mimi kuna mchungaji yuko Kenya ameni DM, amenipa namba yake. Mchungaji wa kanisa kubwa kabisa Kenya ameniambia huu wimbo wako naweza kuutumia hata kanisani kwangu. Si ushaelewa? Kwa hiyo Seven wakati anawaza hilo akasema mimi niliamini P wewe ndio unaweza kulitengeneza ili wazo langu kuwa kitu sasa. Na kweli mimi sikuwahi kuwa mshikaji wa Seven hata kidogo. Nimetoa mixtape mpya inaitwa Tambo za Viwango. Kwa nini Tambo za Viwango? Kwa sababu ina miziki 7 na kila mziki nimetamba kwa viwango vya hali ya juu. Yaani kutamba ni sehemu kwenye mziki wa hip hop. Ni kujinadi, ni kujiwekea ulinzi ili watu wengine wasikuchukulie poa poa, yani wasikuingie ingie tu ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi mule nimetamba kwa viwango vya hali ya juu kwa namna ya kwamba mtu yote akisikiliza anasema kabisa huyu jamaa ili umuingie unatakiwa uwe makini sana, mwisho wa siku unaweza usifanikiwe vile vile. Kwa hiyo ni sehemu ya guidance. So ile ni kuwaonesha mashabiki zangu, wasikilizaji wa mziki wangu kwamba mtu ambaye mnamsikiliza, mtu ambaye mnamfuatilia, mtu ambaye mnamsupport ni mtu ambaye yuko makini, yuko imara na ana ulinzi wa kutosha kiasi gani, kwa namna ambayo hakuna mtu yote anaweza akawayumbishia msanii wenu. Ushaelewa? Kwa hiyo nimetoa Tambo za Viwango na hii ndo tape pekee ambayo kwa miaka mingi sana mimi nimekuwa nikiuza muziki yangu digitally online, lakini hii ndio tape pekee kwa miaka mingi sana nimeamua kuiuza moja kwa moja kwa wateja zangu. Yaani maana yake naiuza kwa mtu ambaye ananitafuta, naweka mawasiliano ya kibiashara. Mtu atakayenitafuta maana yake atainunua kwa shilingi 10,000 na atatajiwa namba ambayo hiyo namba mtaiona hapa chini inapita kwa mtu atakayetaka mixtape yangu ya Tambo za Viwango. Na hiyo nimefanya hivyo kwa sababu gani? Sababu kuu mbili. Ya kwanza, nataka niweze kupata contact za moja kwa moja na mashabiki zangu ambao najua hawa wana uwezo wa kukaa mahali na kusema mimi ni shabiki wa P Mawenge. Kwa sababu tunakutana na watu wengi anakuambia brother, mimi nakukubali.
Sasa umetoa tape ili uone atatokea kununua tape yako. Asipotokea manake huyo sio namba moja tena. Namba moja ni yule aliniambia, P Mawenge, nimeona unauza mixtape yako, nataka kuinunua na shilingi 10,000 hapa. Okay, unanunua kwa mfumo huu, unahitaji vipi? Unahitaji kwa email au kwa WhatsApp, unaipata hiyo hapo. Huyo ana uwezo wa kujiita namba moja kwangu kwa sababu wote wanaonunua mixtape yangu kwenye simu yangu nimewasave majina yao nikimalizia neno real fan. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia bwana P Mawenge, mimi ni real fan wako na namba imetokea so real fan, you are not my real fan brother. Kwa hiyo ili uwe real fan husika na vitu vyangu moja kwa moja. Naam. Mimi nadhani ndio msanii pekee anayeongoza kujibu DM Tanzania. Alafu nadhani pia ni msanii pekee ambaye sijawahi kublock mtu yoyote kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye Facebook. Hakuna kitu kinaitwa block. Kitu ambacho watu wengi sana wameshangaa kwa sababu tunakutana na makashikashi bro. Tunakutana na haters. Mimi nikikutana na hater kwenye mtandao nitaenda naye mpaka inafika time anakuwa fan. Yaani anasema brother, sijui ni kwa nini nilikuwa nakuchukia. Sio ushaelewa. Kwa hiyo nambadilisha hater kuwa fan. Kumbadilisha hater sio kumblock. Kumbadilisha hater, muoneshe wewe ni nani. Muoneshe kwa nini uko hapo. Muoneshe malengo na mikakati yako kwenye unachokifanya. Ili kama alikuwa anakutafsiri kwa namna mbaya, anakuwa anagundua kuwa alikuwa anakukosea kumbe. Sababu kuna mwingine anakuchukia kwa sababu anakuona kwenye njia tofauti, kumbe wewe hauko njia hiyo, ni kwa sababu kuna watu walimuaminisha hivyo ama hakukufuatilia vizuri. Lakini unamuonesha kwamba mimi bwana sio mtu wa namna hiyo, niko huku. Anabadilika na kuwa fani wako hapo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo mimi natumia kuuza mixtape yangu, na moja kati ya sababu zilizofanya niuze hivyo, kama nilivyosema, nataka niwe na contact ya moja kwa moja na wateja wangu, kwa sababu kesho sitauza mziki, kesho nitauza kofia, kesho nitauza t-shirt, nitauza shirt. Huwezi kuuza shati kupitia Spotify, ni uongo. Kwa hiyo ili nijue nani naweza nikamwambia nina mashati nauza na kofia nauza, na kuwa na namba zao as real fans, naambia wewe si real fan wa P Mawenge bwana, na bidhaa nyingine hii hapa, ukiwa sawa naomba uniunge mkono. Ndio supporters wangu au real fan wangu wanatakiwa kuwa hivyo, sio wale wa juu juu wa uongo uongo. Lakini pili, sababu ya pili kuu kufanya niuze hivi ni kwa sababu natengeneza mapenzi ya kweli kati ya shabiki na mimi. Unajua shabiki anapoona status kwenye simu yake, pia ameposti bidhaa yake, ameposti wimbo wake, ameposti kitu chake, anafurahi kuwa sehemu yako. Yaani unamfanya akufikirie mara nyingi kuliko kufikiria wasanii wengine. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mimi kuwafanya mashabiki zangu wajivunie mimi, lakini pia wawe proud. Hata akiwa na mwenzia anaambia mimi ni fan wa real, ni real fan wa P Mawenge. Mtu akimwambia muongo, anaambia umeona huyu hapa P Mawenge, naona bidhaa zake kwa sababu nanunua kazi zake. Ana support na kuonesha wengine kwamba kuna haja ya kumsupport P Mawenge.
What's new? Kitu gani kipi ambacho ungetamani pia kutuambia ambacho sija kuuliza lakini ni muhimu pia watu wakajua?
Ndio.
Muhimu sana hiyo.
Okay, kwanza nashukuru sana leo mliponitembelea Kiwalani. Niko tayari na ugeni. Unaona nimetembelewa na Babi MC huyu hapa.
Okay, Mnyamwezi hapa.
Yeah. Babi MC ni moja kati ya rappers ambao wakati mimi na struggle kwenye hustle zangu za kutaka kuwa P Mawenge sasa na mimi.
Zamani
Yeah, na sio zamani sana kwa sababu hapo tunaongelea miaka labda 8 9 hivi.
ni mingi dada.
Yes, ni mingi. Kimuziki midogo hiyo wewe. Ndio maana leo Mr.
Mingi lakini.
Blue anasema na muziki na miaka 22. Unaona hii? Unajua miaka 22 unajua ilivyo wewe. Kwenye muziki ni midogo. Yaani unaona kama Blue juzi leo ana 22. Kwa hiyo kwenye muziki miaka hiyo ni midogo sana.
Yeah.
Babi mimi nilikuwa namtizama kwenye TV wakati huo, mangoma ya B.O.B, micharazo yana bang, ushaelewa, one of the clicks ambazo kwenye hip hop ziliweka alama kubwa sana. Everybody knows.
Sure.
Kwa hiyo Babi alikuwa sehemu ya hiyo movement, alikuwa sehemu ya hiyo click. Na moja kati ya watu ambao mimi walikuwa wananivutia, nasema huyu jamaa mbona achana Kinyamwezi sana.
Okay, kwa micharazo pale.
Yeah, micharazo pale. Kwa hiyo ikifika zamu yake nawaambia wana, wewe hebu msikizeni huyu jamaa huyu. Huyu sio mbongo nini? Mimi mara kwanza nikaona kama sio mbongo, labda jamaa wamemtoa huko wamemleta hapo. So tukaja kuwa na ukaribu ambao ulikuwa ni ukaribu wa mawasiliano na nini na nini, then tukawa na ukaribu sasa wa kiproject kabisa. Kwa hiyo very soon watu wategemee itakuja body of work kabisa, sio wimbo mmoja, itakuja collection of tracks, either utaamua iwe ni EP, iwe ni album au iwe ni mixtape, lakini ambao mimi na Babi tumeshatengeneza mikakati, mipango, ideas, tumesha write down plans zote, tunataka tuje na hiyo body of work.
Okay.
Mimi niliona kabisa chemistry yangu na chemistry ya Babi zikikutana tunaweza kutengeneza kitu kikubwa sana.
Yeah. Noma. Hiyo hapo inakuwaje unajua?
Yes.
Inakuwa kama ile album ya Lil Wayne Featuring Lil Wayne na Future au Drake na 21 Savage.
Ndio.
Yaani unakuta album moja lakini ya wawili.
Na ya wawili, yes.
Yeah. P Mawenge na Babi MC.
Na Babi MC. Kama zamani Bad Meet Evil ilikuwa ni ya Eminem na Royce da 59.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunataka kufanya kitu cha namna hiyo, na naamini kitakuwa kikubwa kwa sababu mfumo wa uchanaji wa Babi MC.
Ah, noma sana. Yeah.
Nadhani sasa hivi hivi tunavyoongea na watu wanaona interview, wakienda kupita kwenye miziki hiyo ya video za BOB Micharazo, wanaweza kwenda kumpitia vizuri, labda kama walikuwa wanapita juu juu, ndio kusema pia alichokuwa anakiongea sasa ndio tunaanza kukielewa. Kwa hiyo kwa mfumo wa Babi wa rap yake na rap yangu mimi na rap fulani ambayo watu wanasema very audible, yani mwanangu mtu akikusikiliza anakusikia tu moja kwa moja.
Yeah.
Yani uko very plain. Babi ana Kiswahili ambacho kina sound kama mbele. Kwa hiyo unaweza kusema jamaa hicho anaongea Kiswahili au Kiingereza, lakini kumbe ni Kiswahili kwa sababu ana accent fulani ina unyamwezi ndani yake. Kwa hiyo naona tutatengeneza vitu viwili tofauti vitakavyotengeneza jambo moja kubwa kwa jamii yetu ya mashabiki.
Ah, noma sana.
Yeah.
Bana Babi, ongea na Watanzania pia bana. Hii duo hii ya P Mawenge na wewe unaionaje kwanza kabla ya hizo ngoma kutoka?
Yeah. P Mawenge actually ni rappers ambaye mimi namuadmire. Na mwanzo nilikuwa tunafanya mambo ya project na tulikuwa tuna ukaribu ule wa bwana, mimi nimemjua kwanza P Mawenge kwa ajili ya muziki. Sio kwamba tumezaliwa pamoja au tumesoma shule moja, hapana. Ila kipindi ametoa nyimbo yake na zaidi ile ambayo inaitwa
Umetoa nyingi.
no, ile ya kwanza kabisa ambayo
Msana utoka.
Kwenye Mwenge Kiwalani.
ni na Selfie Fiskali.
Aha, Piskali.
Yeah, sasa wewe ni Fiskali.
Wewe ni Piskali.
Ile pale ni idea ambayo ukiangalia hata ile video au ukiangalia ile nyimbo jinsi ilivyotengenezwa, yani art imetumika sana kuliko creativity, yani imetumika sana kuliko expensive material.
Yeah. Okay.
Kwa sababu hata ukiona walivyoishoot wewe unaona kama ile ni simu wapo kwenye gari sijui nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni art ambayo imetumika, yani ukiangalia unapenda kabisa, unaona kabisa ni matukio ya live. Umeona? Sasa ukirudi kwenye uchanaji zaidi na P Mawenge ni watu ambao mimi kiukweli sawa, mimi nilitangulia, lakini walipokuja wao mimi nilianza kuadmire wao.
Okay.
Kwa sababu kwenye hip hop lazima uwe mkweli na mtu mpe maua yake akiwa bado yuko hai. You get the point? Kwa sababu marehemu Ngwea alipofariki watu ndo wakaanza kusema Ngwea alikuwa mzuri, Ngwea alikuwa 1 2 3, Ngwea alinifanyia hichi na hichi. Kwa nini ukusema wakati yupo hai?
Sure.
Yeah, for real.
Sure.
Marehemu Langa alipofariki pia Langa alikuwa mzuri, alikuwa 1 2 3. Kwa nini ukusema wakati yupo hai? Kwa hiyo hiyo tujifunze wasanii kwanza, tupendane, umeona, tusapotiane, na pia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye muziki ambayo yanafanya mtu mwingine anaona kama unaweza ukambania riziki au unaweza ukafanya hivi, lakini tukipendana mtu anaweza kapata faida kutoka kwa rafiki ambaye amemsupport.
Sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo sasa mimi sasa hivi ndio nilitangulia, lakini sasa hivi kwenye gap kubwa Mawenge mimi kaniacha, kanitangulia yeye sasa hivi, kwa sababu mimi nilitulia, step down.
Step down.
Pia kundi la BOB Micharazo likasambaratika kutokana na strategy za maisha na pia labda mambo ya pesa yaliingiliana hapo na kutokuelewana na ujana.
Yeah.
Kwa kadri tulivyoachana hapa akili pia zimeexpand, tumekua. Kwa nikaona kwa nini nisimtafute mwanangu, na mimi nilikuwa nawasiliana naye kila hatua ambayo alikuwa anaifanya. Mara ya mwisho ndio hii juzi katoa nyimbo yake na Ibra ambayo ameshirikishwa na DJ7 na Ibra, ambayo ni ngoma kali yani, ambayo ina trend sana. Na jana nimetoka kuongea na mtu, kabla sijaongea naye kaiongea ile ngoma. Sasa nikaona da, mimi ni nani ambaye siwezi nikasema nikubali reality yangu na yani stage ambayo nipo nayo kwamba nimeshuka kimziki. Kwa hiyo nani wa kuninyanyua? Nikamwambia Ubwanga, ambia bwana, ndugu yangu, round hii nakushika shati, tunaenda wote.
Tunaenda wote.
Love sana, love sana, love.
Yaani tunaenda wote.
Sawa sana.
Na ni ngumu kwa msanii kumwambia msanii mwenzake kwamba mimi nimekwama hapa nisaidie.
Love sana.
Wengi tunakuwaga na pride ile kwamba mi fulani bwana nilimtangulia huyu atanisaidiaje?
Na wengine wanaogopa kwamba huyu nayempa ili ombi pengine anaweza asilifanye Zaidi akaenda kuniongelea vibaya.
Exactly.
Kwa hiyo pia
Yeah, kwa hiyo tunafikiria sana mabaya kuliko kufikiria mema, which is hiyo kauli kaniambia wakati tunaongea, wakati tumekaa somewhere, tupo off the mic, tulikuwa tunapiga tu story zetu, kaniambia hiyo kauli.
na tuko off sasa.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe nimeichukua kwa sababu ni kitu kizuri, kwa nini nisikichukue? Which is nataka niwape ushauri wasanii wenzangu ambao tunafanya hip hop. Tujaribu kupendana. Umeona? Tofauti bado zipo. Hamna binadamu ambaye amekamilika. Umeona? Kwa hiyo mimi nimejifunza kutokana na makosa ambayo yametokea kwenye kundi letu na pia kwenye makundi mengi. Ukiangalia OMG, ukiangalia TMK, ukiangalia East Coast, ukiangalia let's say sijui Matrix, sijui nani nani. Yaani makundi yote yameenda separate ways, kila mtu amekosana kwa ajili ya kutokukaa chini kupata utatuzi wa tatizo kuliko kuliongelea tatizo. Kwa sasa nikaona mimi ni collab na mwanangu, kwa sababu mimi nina flow zangu na nimekuwa inspired na watu wengi ambao wa nje, na pia sisi wabongo tuna kitu kwamba yani hatupendi kukubali ukweli. Mfano nilikuwa naongea off the mic, tulikuwa tunaongea issue ya Khaligraph Jones. Alituchana wabongo kweli, lakini wabongo wengi walimwataka.
Yeah.
Badala ya kufanyia kazi.
Baada ya kufanyia kazi tatizo, wanamuataki kuweka marumbano, which is sasa hiyo haitupeleki mbali, haitufikishi international kama alivyosema ndugu yangu. Wengi wanaenda international. Angalia Nigerians, katoa mfano mzuri. Haya, angalia Tanzania, watamwangalia nani? Watamwangalia watatu wanne, Kiba, Mondi, maybe Harmonize,
Watatu wanne. Rayvanny,
wameshuka tena nani, kuna mwingine hakuna. You get the point? Lakini sasa tunataka pia na hip hop tusikie bwana P Mawenge amefanya collab na Meek Mill.
tua, au anatua Uingereza ya rap music.
Yeah. Rap music.
Kesho unasikia labda msanii gani tena wa rap, let's say Conboi anatua yuko state bwana, jimbo fulani huko anafanya tour ya ma show mawili matatu ya siku 4 5.
Yeah. Exactly. Yeah, which Conboi ni bonge la rapper mzee.
Yeah.
Bonge ya rapper, Lunya bonge ya rapper, au sio bwana?
Nahitaji kusikia vitu kama hivyo.
Hata hao kina Mr Blue nani ni marappers wakali.
Ambao nahitaji kusikia hivyo.
Tunahitaji kusikia hivyo, lakini kwa nini wanaoimba tu peke yake ndo wamepata ile gate? Kwa nini watu wa rap hatupati ile gate? Tatizo ni nini? Je, tumeshajiuliza?
Ndio tunachokitaka. Kwa hiyo kwenye hii duo sasa hivi tunakitaka hicho.
Na kwenye hii duo sasa.
Tunataka kuwaonesha namna ambavyo tunataka kuipush game yetu, rap yetu, sanaa yetu, kiwanda chetu kwa namna kubwa ambayo itaweza kujenga spirit hiyo kwa rappers wengine, spirit ya umoja, ushirikiano, kwa sababu huwezi kuhubiri ushirikiano wewe ushirikiano na wenzako.
Exactly. Yeah.
Kwa tunaanzia hapo.
Sure.
Kwa maana yake kesho na kesho kutwa tutavutana, utasikia tu Kababi amefanya ngoma labda na Jinako, pia amefanya ngoma na Billnass, sijui nani amefanya ngoma na nani, na mwisho wa siku sasa ile nguvu ya pamoja tunasema sasa tuelekezeni ku force international.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Safi bana, sisi tunawapeni baraka na tunatamani sana kuona hicho kitu kikitokea.
Shukrani sana.
Blessings. Nashukuru sana.
Au vipi?
Sana.
Bless sana.
Pamoja sana.
Sawa, hivi ni kitu gani P Mawenge, kitu gani ambacho kilipelekeaga hatunaga zile records kwa maana ya kumbukumbu za interviews za mtu kama Mangwea, Geez Mabovu, lakini ukikaa kwenye makablasha hivi unaambia bana Geez Mabovu ni msanii pekee ambaye aliwahi kuwa namba 1 wa taifa la Tanzania. NECTA pale education, Yaani kwamba Geez Mabovu aliwahi kuwa Tanzania 1 kwenye mambo ya education.
Kwenye shule, yeah, kwenye shule. Oh. Ndio.
Lakini interviews ukifuatilia huzikuti kwamba walikuwa wafanye interviews au ilikuwaje? Kwa ukongwe wako tunataka utupe experience.
Wamefanya. Okay, wamefanya, lakini mimi niseme hivi kwa experience yangu. Tukirudi miaka 10 kurudi nyuma, yani tukitoa miaka 10, 2015 kurudi nyuma, media nyingi zilikuwa hazina mambo ya online.
2015 kurudi nyuma. Zilikuwa hazina kamera.
Hazina kamera, zilikuwepo lakini walikuwa hawana kuweka kumbukumbu hizo kwenye mitandao, kwenye manini, maanake ana shoot zinakuwa tu ofisini.
Hawajatunza, ndio maana sasa hawaposti.
Sio zimeharibika, divu imesha kufa na maji, sio umeshaelewa eh? Yaani online vitu kuwekwa online ilikuwa bado havijachanganya, ushaelewa?
Okay.
Na wachache ambao walikuwa wanaweka vitu online unakuta walikuwa na nani zao wenyewe, yani mtu fulani tu mjanja mjanja.
Yeah.
Mimi nishaona miziki ya wasanii wengi ukitafuta unaikuta kwenye account inaitwa Hamisi Rajabu. Lakini unaangalia ngoma ni ya Mwana FA. Inaitwa labda bado nipo nipo.
Yeah.
Ushaelewa, unakuta account imeandikwa bwana Hussein Mnyamwezi, ndio unakuta wimbo labda wa Mapozi wa Mr Blue.
Yeah.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo zamani unakuta kuna mmoja mmoja walikuwa wajanja.
Walikuwa na uwezo wa keep records zile wanazoamua wao. Kwa vile ambavyo tunahitaji wengi tuvipate, unakuta kulikuwa hamna sehemu maalum ya kuwekwa. Kwa hiyo vilikuwa vinapotea hapo, lakini walikuwa wanazungumza haya mambo. Ndio maana tuliyajua. Mimi sikuwa rafiki yangu Jizi Mabovu, lakini nilikuwa najua kwa nini, kwa sababu unakuta yalizungumzwa, ndio maana yakanifikia. Kwa hiyo yalikuwa tu yanaongelewa, lakini hayahifadhiwi sehemu ambayo watu walikuwa na uwezo kupata hivi vitu. Wenzetu walishatangulia, ndio maana records zao nyingi zilikuwa kwenye mitandao, zetu zimechelewa.
Yeah, sure. Bana, shukran, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa hili.
Bless sana brother, karibu sana Kiwalani.
Babi. Bana, hiyo babi tunaiandikaje? Kama ile ya babi mia au tunaandikaje?
Hiyo babi inaandikwa kibongobongo tu.
Ba B.
B, yani B A B Y, yani babi hiyo, lakini wazungu wanaisoma baby.
Ah, sasa hiyo si ni baby.
Ndio hivyo, ilishatokea hadi msala, kuna mtu kasevu, wazungu wanasema baby, kuna mshikaji, kuna mtu kasevu babi, lakini akaambia oh baby ndo nani?
Wazungu wanaisema
Nikapigwa simu na mshikaji, wewe unamchukulia demu wangu? Nikamwambia wewe mimi sio demu wako, simchukulii mimi.
Jina langu la sanaa tu.
Mimi jina langu la sanaa hilo. Kwa hivyo hivyo Kiswahili babi, B A B Y, baby wazungu wataita.
Bana. Sasa hapa ndo nimeamini babi kweli Mnyamwezi. Yaani ameweka Uingereza, uzungu, lakini kaweka Uswahili.
Umeona? Ndani ya Uswahili.
Anaitwa babi.
Hasa mimi si Mswahili. Mimi Mswahili yani original.
Yeah, ila
Sasa unaseviwaje na watoto na wanawake za watu?
Ndio wananisevu baby.
Birdman zamani alikuwa anaitwa Baby.
Akipiga alikuwa anaitwa Baby Birdman yule wa nani wa Cash Money.
Alikuwa anaitwa Baby.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku hata mtu akipiga simu bwana anaambia bwana mimi baby wako mimi ni labda ni mshikaji tu au nini
Aya. Unajua AKA ya Mayweather? Achana na ile mani. Ajiita Pretty Boy.
Pretty boy, yani kaja nafani kazuri hivi.
Amna, maana yake kijana mwenye tabia njema. Pretty Boy.
Wakati tabia njema.
Atuzingua wani.